Yes, bado tuko hapa Mwembe Yanga ambapo hamasa kuelekea katika michuano ya CHAN ilikuwa inafanyika hapa, na bahati tumekutana na ndugu yangu hapa, shabiki wa Young Africa kindaki ndaki au Chebe. Tunaanza kwanza kwenye jambo la timu ya taifa, alafu baadaye tunaenda kwenye timu yake. Habari yako ndugu yangu?
Mimi niko njema kama unavyoniona. Si umeniona? Kwanza leo nimetinga uzi wenyewe wa Taifa Stars, timu ya taifa ambayo kila mtu lazima aipende. Uwe unataka lazima uipende, unaitaka lazima uipende. Kwa hiyo kwanza uzalendo, tupambanie taifa letu. Kile kubwa ambacho tunatakiwa kuzungumza tarehe 2 Benjamin Mkapa inatakiwa itapike. Yaani tunavyoenda pale kuangalia kina Mudathir, akina Pacome, noti.
Umeona sasa?
Kina Mudathir, kina nani Kapombe, hapo ndo nilipokuwa nataka nani mimi. Kina Kapombe, kina Shabalala, kina Faisal, akina na wengine ambao wako pale. Umenielewa, kina Aishi Manula, kina Ali Salim, kina Abdulwahab Msheri, kina Yona Amosi, lakini yule dogo wa JKT Yakub Salman. Umeelewa? Wale watu ambao wanakuwa wanafanya kazi pale wanahitaji furaha kutoka pia kwa si mashabiki. Hamasa kubwa. Sisi tukiwa tunaimba, tunaruka, tunashangilia, wao ndo wanapata kujituma zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi hii hamasa ambayo imefunguliwa, imezinduliwa leo, wote tuna ishara kwamba tarehe 2 tutakuwepo pale.
Unafikiri kitu gani ambacho kinakosekana kwa mashabiki wengi wa Tanzania katika timu yao ya taifa?
Of course kwa huko nyuma mwamko ulikuwa ni mdogo. Kwa sababu gani? Kwanza kulikuwa hakuna hamasa, umeelewa? Hamasa zilikuwa hazifanyiki, lakini pia ukiangalia huko nyuma timu ya taifa yenyewe ilikuwa inafanya vibaya. Kila siku tulikuwa tunaangalia ambayo ilikuwa inafanya vizuri ni AFCON, ambayo timu ya wanawake. Timu ya wanawake imefanya vizuri, imecheza hadi finali. Umeelewa? Haya mashindano sio ya CHAN, CECAFA sio nini, wana hadi mashindano mengine wana makombe, ila timu ya wanaume ilikuwa inatuangusha. Lakini for this time tunaona kama tunakuwa wenyeji wa maandalizi haya mashindano, haijatokea kwa bahati mbaya. Umenielewa? Kama consecutive 3 times tumeingia mfululizo. Maana sasa hivi tunazungumza mara 4 kushiriki michuano ya AFCON. Lakini tukizungumza upande wa CHAN, hii nadhani mara ya 3 kwa mfululizo. Mara 3 au ya 4 pia. Umeona? Sasa kama ni jambo ambalo limekuja kwa mfumo huu, maana tayari tunaona picha ya timu ya taifa kwamba inawezekana tukiwa pamoja CHAN hii tunabeba.
Bwana, muonekana mashabiki wengi mko busy sana na tetesi za usajili, huyu kaingia, huyu katoka, kuliko timu ya taifa bwana, kiasi ambacho mpaka Ahmed Ally akaomba waandishi wa habari na vyombo vya habari kuandaa muda rasmi kwa ajili ya kuisemea timu ya taifa kuelekea katika mashindano ya CHAN.
Yes, hilo ndio jambo la msingi ambacho kikubwa zaidi waandishi wa habari ambao ndio mnaweza mkahabarisha umma. Umeelewa? Kwa sababu gani? Kuna wananchi wengi au wadau wa mpira wengi hawajui kama sisi ndio wenyeji wa michezo wa AFCON, wa CHAN, lakini pia 2027 kama si wenyeji wa nini? Wa AFCON. Kwa watu wengi hawajui. Sasa ni namna ya kufanya wajue ni vile ambavyo kama hivi mnahoji, mnaandika kwenye kurasa zenu, umeelewa? Lakini sio habari za kila siku Simba na Yanga, Simba Azam, sio Yanga na Azam, Yanga sio na nani. Tuzungumze, turudi kwenye uzalendo wa mpira.
Yaani habari za kusema oh mara Pacome anakaribia kujiunga na Simba, wewe huzitaki.
Hizo hatuzitaki. Hizo tunavyofika wakati, kwa mfano mashindano yanaanza tarehe 2, tarehe 30 mwezi wa 8 yanatamatika. Umeelewa? Tuna takriban siku 28 tu. Siku 28 tukizitumia vizuri kuipromote timu yetu ya taifa, unadhani haitafanya vizuri kwenye hii michuano?
Unaweza kukaa siku hizo bila kuisemea Young Africans?
Kabisa. Inawezekana. Ila kwa kuwa sasa watu tunaishi kwa mazoea, tumeshakaa kwamba bila kuizungumza Simba, bila kuizungumza Yanga, mpira haupo. Ndio maana haya mazoea yanaathiri hata kwenye timu ya taifa. Lakini tukirudi tukisema sasa hivi tuivue Simba na Yanga kwanza. Hawa wachezaji tunaozungumza wapo kwenye mashindano ya nini? Ya CHAN. Twende tukazungumze CHAN. Nina uhakika national team inaweza ikafanya vizuri na CHAN hii tukaibeba kabisa. Ila kikubwa ambacho tunaweza kusema kama viongozi wa mpira, serikali nikimaanisha pia kwamba wajaribu kuangalia motivation kubwa kwa wachezaji wetu, namna gani Waweze kuongeza juhudi kwa sababu kuna hizi labda ni kweli au si kweli. Mimi nimepata rumors ambazo zinakuwepo kwamba wachezaji wakienda national team maslahi yao ni madogo, ndio maana hata kujituma kwao kunakuwa tofauti wanavyokuwa kwenye vilabu. Kwa kama wanaliona hili, hebu wajaribu kuliangalia mapema ili wachezaji wakiitwa national team, mtu ikiwezekana aone kuna faida zaidi kuliko anavyokuwa kwenye klabu. Kwa hiyo hiyo tu ikifanyika, mimi ninaamini chani hii tunabeba.
Binafsi kama mdau wa mpira wa miguu, kuanzia kwenye maandalizi call-ups, kwa maana ya wale walioitwa timu ya taifa, unahisi kitu gani ambacho kimekosekana kwa upande wa Tanzania?
No, mimi nitakuwa ninakosea pia benchi la ufundi au watu wenye dhamana ya mchezo. Sawa? Kusema nikosoe eti kwa nini fulani hajaitwa fulani ameitwa. No. Mwalimu anaita kulingana na utaalamu wake wa mpira. Yeye ndo amesomea mahitaji kwamba ninajua nikimuita fulani atanifaa kwenye wakati gani. Nikimuita fulani atanifaa kwa wakati gani. Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo mimi nachoamini kila mchezaji ana muda wake. Tusitazame tu kusema kwa sababu labda kwenye Yanga, upande wa Yanga anafanya vizuri. Anaweza kaitwa kwenye national team. Mwalimu Hemed Morocco ukamwona sisi kwa mfano labda niseme leo hii tuna Ibrahim Bacca. Umenielewa? Mimi kwenye upande wa klabu anafanya vizuri. Ndio beki ambaye labda anamtegemea. Lakini akienda national team kwenye mfumo wa Hemed Morocco unagoma. Umenielewa? Kwa tusitake kumpangia wachezaji. Yeye aite kulingana na mahitaji yake ili sisi wa Tanzania tuje kumjaji mwishoni. Kama uliita kulingana na wewe unavyoona, imekuwaje umefeli? Umenielewa? Tumjaji kwenye matokeo, lakini tumpe moyo kwa kila hatua anayopiga ili timu yetu iweze kufanya vizuri na yeye mwenyewe aangalie sehemu gani panahitaji, pana mapungufu na sehemu gani arekebishe ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Nikuchomekee swali kidogo ambalo liko nje ya hapo. Kabla ya Young Africans kuthibitisha kwamba bado ataendelea na Mudathir Yahya, na nyuma tetesi zilivuma kwamba huenda akaelekea upande wa pili, na wengine walisema kila kitu ameshakubaliana, kilichobaki ni muda akapiga simu mitaa ya Simba. Wewe ulikuwa na hofu?
Mimi sikuwa na hofu kwa sababu nimeshazoea uongo wao ni wa kawaida tu. Umenielewa? Ni sawa tu kuagiza supu na ukaagiza pilipili na limau. Ndio Simba hiyo. Kwa hiyo hizo propaganda nilikuwa nazijua muda mrefu kwamba atapepeta pepeta kwa wanachotaka Mudathir Yahya aongezewe mshahara tu. Umenielewa? Ila uweledi na uweledi mkubwa wa viongozi wetu wakasema muda, wewe uko kwenye klabu kubwa yenye sifa yenye ubora, kuna sababu gani ya kuhangaika na hivyo vilabu vingine? Umenielewa? Kule wewe ukienda unaenda kujadili namna gani ya kulipa bilioni 67. Unaenda kujadili madeni ya bosi. Wewe sio level yako, wewe ni mtu ambao unatakiwa ubebe certificate uende nayo mtaani kwamba mimi ni mchezaji bora. Mimi ni mchezaji ninayetakiwa kutumikia hata Real Madrid. Umenielewa? Barcelona ukipeleka certificate yako, mimi nina makombe kadhaa. Umenielewa? Kuna msimu bado nilivunja rekodi. Msimu mmoja makombe 5. Barcelona yenyewe inakaa na kusikiliza. Kweli huyu anaweza kawa mchezaji wa kulipwa. Sasa wewe leo hii unatoka Yanga unaenda ambayo timu imeambulia patupu misimu minne mfululizo. Inaambulia patupu. Hata kikombe cha kahawa hamna. Zaidi ya kujadili kila msimu kianza, nimetumia bilioni kadhaa, nimetumia bilioni kadhaa, nimetumia. Wewe unamjenga nini mchezaji? Uchumi wa wapi? Mudathir Yahya asingeweza. Hata ingekuwa na washauri wa bovu, hata ingekuwa na washauri wa levi, Mudathir Yahya asingeenda Simba.
Una kitu gani cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Tanzania kwa maana Taifa Stars, lakini pia mashabiki wa Young Africans?
Mimi nachoweza kuambia kwamba for this time for Taifa Stars hatuna sababu ya kudiscuss habari za Simba wala Yanga wala kuzungumza utofauti wetu. Sasa hivi tukazungumza utofauti wa kitaifa. Nina maana gani tukazungumza utofauti wa kitaifa? Tuzungumza utofauti wetu na Burkina Faso. Umenielewa? Tukamcharua Burkina Faso kama tunavyocharuanaga kwenye Simba na Yanga. Hiyo ndio inayotakiwa. Huo umoja tuliokuwa tunatumia kwenye Simba na Yanga Twende tukautumie kwenye national team. Hakika chani hii tunabeba.
Shukrani.
Asante.